Ili nguvu, mawazo ya viongozi, wachezaji na benchi la ufundi tumehamishia kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa Oktoba 8 Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kila ambalo shabiki wa Yanga atazungumza sasa hivi naamini litahusu mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal. Ndio target kubwa ya taasisi kwa wakati huu kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huu ili tuweze kupenya kwenye hatua hii. Young Africans ina muda mrefu kidogo haijacheza group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini mashabiki na wanachama wa Young Africans wanaumizwa na takwimu hii na sasa wako tayari kuhakikisha tunakuwa kitu kimoja ili tuweze kumtoa Al Hilal na tuweze kucheza group stage.
Kwa namna ambavyo mmeingia katika mchezo wa jana, ilielezwa kwamba ni mchezo ambao utatoa taswira kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Hilal. Kile ambacho kimepatikana jana hapana shaka kinaongeza nguvu kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Morali kwa vipi kwa wachezaji, lakini pia mwalimu anazungumza nini mwalimu Nabi?
Kwanza tuwashukuru sana Ruvu Shooting kwa kipimo kizuri. Ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans inabidi ionyeshe sanaa yake ya kushambulia na Ruvu Shooting waonyeshe sanaa yao ya kujilinda. Nyinyi wote ni mashahidi, jana baada ya mechi kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kocha wa Ruvu Shooting alikuwa yuko proud na timu yake namna ambavyo iliweza kuzuia vizuri. Akasema pia hadi wale ambao wanatetema hawakutetema. Maana yake walikuja kutupa changamoto nzuri ya kutuonyesha kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya timu ambayo inakaa nyuma, Young Africans inatakiwa ichezeje. Kwa hiyo imetusaidia tactically, mwalimu kuna vitu atakuwa amejifunza, lakini pia wachezaji watakuwa wamejifunza hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ni mechi mbili za nyumbani na ugenini. Mpinzani akija na kukaa nyuma, nini unatakiwa ufanye uweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Ruvu Shooting, tunaheshimu quality ambayo wametuonyesha na tunaamini imetupa mwanga mzuri kuelekea mchezo wa Al Hilal.
Lakini Ali, iwe jua iwe mvua imekuwa ni neno ambalo wanayanga lipo katika akili yao. Sasa ni jinsi gani ukiwa kama mkuu wa idara ya habari unaweza ukawavuta siku ya tarehe 8 wakaje kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi nimeshalirudia ili kusema na nitalisema leo kwa mara nyingine. Mashabiki wa Tanzania sio kwamba hawajui mpira. Wanajua mpira, wanajua nini kinaendelea kwenye football, wanajua nini kinatakiwa kwenye football ili wao waje viwanjani. Young Africans safari hii ina timu nzuri. Ina timu ambayo ina top performance nzuri na inashinda michezo yake. Kwenye ligi tumecheza michezo 42 so far, hatujapoteza toka last season. Kwa maana yake ni kwamba shabiki wa Yanga ambaye yuko Morogoro, yuko Dodoma, kokote ambako atakuwepo, anajua kuna burudani aina yake kuja kuitazama Young Africans ikicheza. Kwa hiyo sisi kama idara ya habari kazi yetu ni kuproduce content, lakini pia kukutana na vikundi vya ushangiliaji, kwa sababu viongozi wa Young Africans hakuna hata mmoja ambaye nimemwona na wasiwasi kwamba Young Africans haitajaza uwanja. Kila mmoja anajua Young Africans itajaza uwanja. Lakini ambacho tunaomba mashabiki wetu wakishajaa basi wasiwe watazamaji, waje kushangilia. Kwa hiyo kwa ubora wa timu yetu naamini kivutio tosha cha mshabiki kuja kiwanjani kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, nafikiri sisi hatuna mambo mengi ya kufanya, tuna kazi, activities za ndani ambazo tunazifanya sisi na vikundi vyetu vya ushangiliaji, na naamini inshallah Jumamosi tutaleta atmosphere tofauti sana Benjamin Mkapa. Na taarifa rasmi ilikuwa ingie jana Jumatatu kama tulivyoripoti, na naamini kama mambo hayajabadilika basi itakuwa tayari yuko nchini Aziz Ki.
Na taarifa za ujio wa wageni wenu, na taarifa ziko naelezwa kwamba tayari kuna mjumbe ambaye ametumwa na Al Hilal na amepokelewa na president wenu kwa maana ya Engineer Hersi. Ni taarifa ya kweli kwamba tayari kuna ujumbe umeshafika wa Al Hilal?
Jana kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting kama mlifuatilia pale VVIP, alikuja balozi wa Sudan na moja ya viongozi wa Al Hilal. Kama tayari wameshakuja Benjamin Mkapa, maana yake tayari wako Tanzania. Official timu yao walisema inakuja Alhamis tarehe 6, lakini sisi Young Africans hatuwezi kuzuia advance party. Hata sisi tunavyozungumza advance party itajiandaa itakwenda Sudan. Kwa hiyo kama wameshaingia, tulikutana nao jana viwanjani, Rais akawakaribisha, wakasalimiana, wakapata burudani, wakamshuhudia Faisal Salim, wakamshuhudia Joyce Lomalisa akimwaga maji yake. Naamini pia na wao walienjoy. Katika watu waliofurahia ushindi wa jana, Al Hilal pia na wao walienjoy. Kwa hiyo kikubwa ni sisi tuna focus kuiandaa timu yetu Jumamosi. Hatutaki kufocus nani ameshafika, nani anafika lini. Official taarifa rasmi ni tarehe 6 na tutakwenda kuwapokea.
Ali, kiufundi sasa, tunaona kocha wa Al Hilal ni Ibenge ambaye kuna baadhi ya wachezaji wengi hasa ambao ameshafanya nao kazi, wachezaji kama kina Mayele ambao alifanya nao kazi AS Vita. Kuna ugumu gani kuelekea katika mchezo huu kukiwa na kocha ambao tayari anajua wachezaji, lakini pia wachezaji ambao ameshafanya kazi na kocha?
Mimi nafikiri Kiswahili sahihi ni kwamba tunajuana. Sisi Young Africans na Ibenge tunajuana. Tunajuana kwa sababu yeye ana watu ambao wanawafahamu kwenye kikosi chetu na sisi tuna watu ambao wanamfahamu Ibenge na kikosi chake. Kwa mfano nitakupa. Sisi tunaye Mwinyi Zahera ambaye ndio mkurugenzi wetu wa maendeleo ya timu za vijana. Ameshafanya kazi kwenye technical bench na Ibenge. Kwa hiyo wanajuana wakiwa national team. Zahera ameshafundisha kina Alilepo ambao wapo Al Hilal ambao ni Wakongomani. Kwa hiyo kuna kujuana. Kwa hiyo kwenye kujuana mara nyingi tunatafuta faida. Yaani kama unamjua Ibenge, strength yake akiwa anajiandaa na mchezo wa kimataifa, strength yake inakuwa iko wapi? Focus yao inakuwa nini? Lakini tusisahau pia Nabi ameshafundisha Sudan. Anajua wa Sudan huwa wanajiandaje wakiwa wanakwenda away. Kwa hiyo swala la kutujua sisi, mimi nafikiri ni tunajuana. Kwa hiyo namna ambavyo sisi Young Africans na Al Hilal tunatafuta namna ya nani anapata faida ya kumjua mwenzake.
Shukrani.
Shukrani sana.